Shingoni Toyota Cup, ngao ya jamii.
Ngao ya jamii, yes.
Hii kubwa kiasi gani? Kwanza leo hili mlilitabiri?
Hili la ngao.
Nazo tatu hapa.
Tulikuwa tunajiandaa na mchezo mgumu dhidi ya Azam Football Club kutokana na quality yao, na mpaka jana tulikuwa na malengo ya kucheza mechi kiungwana, tucheze mechi umfunge mtu 1-0, 2-1, lakini kwa bahati mbaya yule bwana mdogo sijui mlimuoji wapi, akasema kwamba wanakuja kutupiga leo miguu ya nini? Ya kisturi, alisema miguu ya kisturi. Ile kauli kiukweli itushtua. Tukasema hawa Azam wamekuwa lini mpaka wamepata hii jeuri? Nani kawafundisha kwamba Yanga inaweza ikapigwa miguu ya visturi? Kwa hiyo tulipokuja leo tuliacha ule uungwana Avic Town. Leo tulikuja kufanya mauaji. Tulikuja kufanya mauaji. Na mechi imeanza, Mungu naye akawapa rehema. Wakatufunga. Baada ya kutufunga yule mtoto akaja akatutambia. Sasa sisi sasa hivi kama Yanga, mtu ukija mbele ukatamba, maana yake unatupa ujumbe kwamba huyu mtoto kautaka.
Ndio.
Unaelewa bwana, mtoto kafanyaje? Tukampatia. Tukampatia vizuri kabisa. Chuma nne safi.
Mguu wa mninga.
Chuma nne safi, mbao ya mninga. Yaani maana yake anakaa yeye na wenzake na bado chuma iko imara. Yanga Afrika. Leo tume make statement kwamba sisi hawa mnawaona wakubwa kwenye mpira wetu hawa. Huyu mmoja huyu alishangilia kufungwa moja, huyu mwingine kachukua nne leo. Heshima, tunaenda kuanza ligi kwa heshima na mkubwa umepatikana. Basi.
Alisemaji wao alisema kwamba kila timu zinakuwa bora kabla hazijacheza na Yanga.
Kila mtu abaki kwenye nafasi yake.
Na tumemuonyesha leo kwamba na yeye ameenda kukusanya wazungu. Unajua ukimwona mzungu mwingine sometime alikuwa anaweka tamthilia huko. Umeelewa? Mtu alikuwa anaigiza tamthilia, wewe ukajua ni mchezaji. Tukawa tumuonyeshe kwamba hawa wazungu uliowaleta hawa watakutana na mtoto wa Zanzibari, mtoto wa Kizimkazi Mudathiri ya. Unajua sasa hivi Yanga Pemba boy. Yaani Yanga sasa hivi unachagua upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Yaani unachagua wewe upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda.
Unachagua mwenyewe.
Sasa hawa tukaona wamekuja wazungu wengi, tupige kiungo Muda.
Mtoto mama Kizimkazi.
Mtoto wa Kizimkazi wamepoteana wale wazungu, kaita mzungu mwingine wakapoteana wote. Tumeonyesha leo daraja lao liko wapi. Na wallahi ilibaki hii moja.
Uliwe kama marasta wa Jamaika.
Kesho nikamke na bango pale pale rangi tatu. Ilibaki.
Karibu na kwako.
Yaani ilibaki. Yaani pale chuma cha nne kinapigwa na Mzize, mimi napiga kelele, njoo tuanze. Lengo langu zifike hizi 5-1.
Mabao.
Kesho pale rangi tatu pale ningeenda kuamsha na bango. Maana ule unajua Azam miaka yote watu zoea zoea kwa sababu bango hawajaliona.
Ndio.
Kwa hiyo leo tutaka tuwasitie mpango watu wapekee tuwapelekee bango lao pale Chamazi. Ili wao walione na hawa Msimbazi nao walione. Ili heshima iwepo.
Waliona.
Mungu awaokoa. Bakia hii. Sasa hii moja imebakia hii. Wakija tena kwenye ligi na akili hizo za kuja sasa hivi, bango itaenda pale Chamazi.
Ali, ugomvi wa Diarra na Feisal bado hujaisha.
Hakuna ugomvi kaka, hakuna ugomvi wote she. Hakuna ugomvi.
Ama nyie ndo hamjamsamehe.
Sisi hatuna shida naye. Na kila siku tushasema sisi hatuna shida na mchezaji yote aliye kwenye timu yetu. Ila ukiutaka tutakupa.
Tunaupata.
Yaani wewe sisi Yanga hatuna shida na mtu yoyote.
Lazima upate.
Ila mtu akiutaka tunampa. Na anaupata, leo kapata vinne safi.
Kwa sababu mtoto akamtaka.
Lakini
Kafunga goli moja akautaka. Yaani umekuja mbele ya wananchi karibia elfu ngapi unajua unakuja unatukatia miuno sisi.
Halo?
Sisi.
ali kwenye namna ya kushangilia goli.
Ndio tupige miuno sisi. Miuno.
Si kama ile shangilia ya Mayele.
Tukasema kama miuno imo, twende kwenye miuno. Tukampa ile miuno ya Zuchu. Mibuno, mibuno, mibuno ile ya Zuchu. Hatari.
Mwenyekiti wa CAF jana Feisal alisikika kwenye press conference kwamba usipowaheshimu Yanga utapigwa. Na hajatuheshimu sisi.
Fei alikuwa sahihi, Fei alikuwa sahihi. Aliyewaponza leo kwanza ni yule bwana mdogo aliyesema kwamba Yanga wanakwenda kuchukua miguu ya vistuli. Yaani sisi tulikaa hivi tunafanya mazoezi, tukastopisha kwanza mazoezi pap, alafu tukaplay ile clip yetu. Tukasema hawa nani kawapa jeuri ambao wanaamini wanatupiga sisi miguu ya stuli.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema twendeni kwa Mkapa. Alafu tutawaonyesha Yanga Afrika inafananaje.
Sasa Ali, kwa namna mlivyotumika kwenye
Waambieni kwanza Azam, waambieni vizuri. Si umeona msimu huu kwa nyani lipo hapa. Wajiangalie msimu ujao utakuwa wao hapa. Kama watakuwa wana nidhamu, Msimu ujao jezi ya tatu tukadedicate wao.
Sawa sawa.
Tukatia tu viganja vyetu hapa.
Sawa, Ali inazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kwamba namna ambavyo timu yao inatumika kabla ya ligi kuanza. Wachezaji wanaweza kuwa wanafatika.
Mjomba, nina maiki tatu hapa.
Kama management ya Young Africans technically msha kuliona hili?
Haya, wasiotumika wakoje? Sisi tunaotumika tunafatiki.
Ane upande wa kwenu
Anayetumika
Ndio waulize wao sasa inatumika yukoje?
ndo hao bilioni 7.
sasa ile bilioni 7 umeiona?
Ujumbe ujumbe.
Ndo hao bilioni 7 hawatumiki. Haya, waendelee kutotumika. Sisi kaka, tulivyokwenda South Africa, tulihakikisha tunapata mazoezi kweli.
Na
Yaani unatafuta timu ambayo ina uwezo kweli, timu kweli. Augsburg tumecheza na Galaxy, tumecheza na Kaizer, timu kweli ambazo zinatupima kweli. Sisi hatukwenda kucheza mechi na wahudumu wa hoteli alafu mnajifungia hivi. Umeelewa bwana eh? Mnacheza mechi dakika 10, mnaenda kula kidogo kachori, mnaenda kuendelea mechi. Tulikataa mambo hayo.
Dakika 40.
Mechi inaisha, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha nne, cha tano, tukasema tujiandae vizuri. Bana msimfokee mwananchi.
Sawa sawa, tuendelee tuendelee.
Mwananchi afokewi.
Tuendelee.
Una haki ya kuongea baba. Kwa tuwasikitie kidogo Azam. Alafu CEO wa bodi ya ligi alituambia tuache kuchekesha. Lakini kiukweli timu tunacheza nazo zinatuchekesha.
Kabisa kabisa. Endelee kucheka.
Kwa kucheka utaendelea kucheka.
Yaani sisi kama Yanga hatutaki kuchekesha, ila timu tunacheza nazo zinatuchekesha. Kwa mfano wale Marastafari tumewapiga hapa wakaenda kusherehekea mfungwa moja. Sio kicheko hicho? Sio kicheko. Hem, tuachie kidogo. Haya, wakaja hawa wauza ukwaju. Eti unaenda kumpiga Yanga goli 4. Sio kicheko hicho? Wacheke na wao. Vitu vinachekesha wenyewe.
Sasa hali kituo kinachofuata ni kwenye kimataifa. Mnaanza na Mrundi yule.
Tunaanza na Vitalo na tumewambia sisi malengo yetu msimu. Unajua shida nchi hii watu huwa hawaamini maneno yetu. Sisi msimu huu malengo yetu kama Yanga ni kwenda hatua ya mwisho kabisa ya michuano ya CAF Champions League. Lakini hatua hii hatuwezi kwenda wa kuiota. Lazima tuanze kupambana kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo Vitalo anayekuja tunamkaribisha, tumemuona mechi yake pale Kirumba akicheza na Pamba, tunamkaribisha Azam Complex. Yeye sasa Vitalo tunambadilishia dozi. Tutambadilishia dozi.
Dozi.
Kwa sababu sasa hizi kama nilivyowaambia ina kiungo muda au kiungo abuya. Lakini pia mbele inaamua sasa. Upewe sindano ya Azizi au upewe sindano ya Chama. Yaani wewe unakuwa sisi Gamondi sasa anakaa hivi anaangalia huyu mgonjwa huyu apewe dozi.
Sindano hii. Mnachagua tu.
Kwa hiyo hawa Vitalo tuwasubiri Gamondi ataamua sindano gani inawafaa.
Wanasema mmepata nanili mteremko sana kwa sababu mechi zote wanacheza Bongo hapo.
Sisi kama mteremko tumeupata hivi kwenye kombe hili la ngao. Tumecheza na timu nyingi za shirikisho. Ndio mteremko wetu. Ku Champions League hamna mnyonge.
Si ndo Azam mmecheza naye leo?
Huyu mteremko naye. Huyu Azam na yeye, yani na tunamsihi sana huko anapokuja ajikaze. Champions League anatakiwa akaze msuli kweli kweli. Haya masuala baada ya mechi mbili Yanga tunabakia wenyewe michuano ya kimataifa hatutaki. Kwa hiyo tunamwomba Azam tulichomfanyia leo asijisikie vibaya. Hili ni darasa. Anatakiwa atoke hapa. Hivi hamna alitoa ahadi leo? Hamna.
Leo nitaka ahadi ya kuondoka nayo.
Ali siku hizi imekuwa makini na ahadi.
Sasa hivi Yanga hii mtu akileta ahadi.
Hispania.
Maana juzi ndo msamaha wa mwisho. Yanga hii akitokea tena mwana Isaya mwingine akaweka ahadi, tutachukua mke mpaka ukoo.
Ameisha.
Kwa sababu utakuwa unatuvunjia heshima. Atakayeichanganya sasa hivi, si unaweka kitu fulani ajue hamna msamaha. Na kama unaweka mke tutachukua ukoo mzima. Yaani kama unaenda kwenye harusi upande wa kiumeni, upande wa kikeni, si tunachukua upande wa kikeni tunaondoka nao.
Wote.
Wanakuja wananchi wote.
Sawa,
Kwa mtu ajichanganye.
inazungumza sana. Ukichukua ngao ya jamii, msimu wako wa ligi kuu unakuwa mbovu. Msimu uliopita Simba alitoa ngao ya jamii Tanga.
Huyu bwana anachekesha huyu. Wewe utaje timu unataja hao marastafari kweli?
Ni timu
Wewe timu imetumia bilioni 7 kusajili. Baada ya mechi moja tu kocha anawaambia naombeni striker. Inayoingia akilini. Yaani bilioni 7 wamesajili watu 17 kwenye timu yao. Mechi moja na Yanga tu wameanza kutafuta striker mwingine.
Sigambo alingesajili.
Mimi nakwambia tusipokuwa makini. Mimi nikaenda saluni nikaweka vidred kidogo tu.
Unasajiliwa.
Vidred kidogo tu vidred, mamangu mimi naamkia pale. Na nachukua hela nzuri tu, afu nakichukua kama nani, nachukua afu siendi.
Kama nani? Kama nani? Kicheko kwanza. Kama nani?
Mtu acheke tena mara safari. Bwana waandishi, nafikiri mmezoea sana kuniona nikivaa medali. Na hii niliwaambia muda mrefu.
Wako wasemaji nchi hii wana mikosi, wana gundu, wana nuksi kweli kweli.
Ndio.
Tangia wamepewa hizo kazi wanaishia kuvaa tai tu.
Wakina nani hao?
Wanajijua. Kwa mfano mtu kama Zaka za kazi, yaani wametegea tuko bize, wameenda kutengeneza kombe linaitwa choo sijui nini Rwanda, tengeneza kombe la silisili wamelibeba eti.
Rwanda kule.
Haya alikuwa tu haya tujui linafanana, yani kombe haina hata lishabomoka tayari, nasikia amekaa siku mbili lishabomoka tayari.
Kama lile la Toyota. Si kama lile la Toyota.
Makombe ndo Toyota fahamu mchezo, mbona medali mpaka leo inatamba hii.
Umekuja nazo mbili?
Mbili hizi hapa mbili. Yaani kwa mfano mtu kama Prince Dube kabla mshahara wake ya kwanza hajapokea tayari medali. Dube unajua aliwaambia natoka na kufuata medali hizi hapa. Kachukua tayari mbili. Na pale leo kuna mmoja alikuwa anamwambia na wewe toka huko utazeeka huko.
Nani
Ah, sisi yangu. Dube alikuwa anamwambia mtu kule na wewe toka utazeeka huko.
Inasemekana Msindo naye ndo Dube alikuwa anamwambia aje.
Au uliwaona?
Nimemwona na Msindo.
Sasa jifunze kuwa na kifua kaka. Mtoto wa kiume kuwa na kifua, jikaze.
au
Sio kila jambo ukiliona unalisema, eh?
Adolf
Adolf nani? Adolf. Unajua Adolf, unajua Adolf Hitler.
au Kisigwa
Ah, simjui mimi. Simjui. Kuna mtu Dube, kuna mtu kamwambia leo, toka huko mdogo wangu utazeekea huko na hamna cha maana utapata.
au ni Fei?
Ah, Face kalipata?
Dube si ndo kombe lake la kwanza leo ameanza kushauri.
Face tulishampa medali. Si aliwaambia vijana wakati anatoka, wewe Dube si mtovu ni zama, mimi naenda kutafuta maisha, nitafute raha. Kaja huku Yanga, mshahara bado, tayari kapata makombe mawili. Kwa hiyo alikuwa anamshawishi mtu mmoja, anamwambia kibinadamu tu, ndugu yangu, huko utazeekea, hamna cha maana utapata, njoo huku. Baada ya mwezi unapata kombe lako na wewe. Kwa hiyo tunamsubiri akiamua aje tunampokea.
Wao wanasema kwamba huku kwenu ndio kuna wazee. Unasemaje?
Mpaka sasa hivi tumeshaonyesha tofauti ya wanaume na wavulana. Sisi tumesajili wanamume.
Sio wavulana, wanaume.
Tumesajili na kazi ya kiume apewe mvulana. Hawa wanaume wote unapowapanga popote mbungi inaonekana. Sisi hatujasajili wavulana ambao wanakuja kukimbia hapa kama wanariadha. Yeye wanakimbia kimbia tu uwanjani wale. Tumesajili.